Nyanza. Hiyo injili inasema ya kwamba Yesu nifunze njia ya kushinda vita. Yesu nifunze, na kwa hivyo tunamkaribisha askofu atufunze ni kwa njia gani tunaweza zungumza na Mungu akamsaidia Raila Amolo Odinga kunyakua kiti hii ya bara Afrika kama mwenyekiti. Bila kupoteza muda, Askofu Barasa, karibu sana na Mungu akuonekanie unapotupa chakula cha moyo. Barikiwa.
Nasema Bwana asifiwe. Jamani, watu wa Jacaranda na bunge la Jacaranda, Bwana asifiwe. Ninataka kuchukua fursa hii kushukuru Mungu kwanza kwa president na speaker wa bunge hili la Jacaranda na jamii yote ya Soweto na Mheshimiwa Magoba kwa kunipa fursa hii kuwa mmoja ambaye atanena na kutuma ombi kwa sababu ya Mheshimiwa na Honorable Raila Amolo Odinga mahali yuko, Mungu anapokuwa mbinguni asikie sauti ya watoto wa Jacaranda, asikie sauti ya bunge la Jacaranda, asikie sauti ya wale wa chini wanaolia machozi ya haki. Ninataka kusema jioni ya leo ya kwamba Bwana awabariki kwa kuchukua nafasi hii na kusema, na hata sisi tunene neno la baraka hata tunapokuwa Jacaranda Soweto. Mungu asikie kule Ethiopia na Mungu aweze kutenda jambo kwa ajili ya Amolo Raila Odinga. Tuseme amina. Wanabunge tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme tumepokea ushindi tayari. Tumepokea ushindi tayari. Nataka tusome Biblia kwa muda mfupi sana na tutakuwa tunamalizia kwa maombi. Wacha tusikie neno vile neno linavyosema katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Ninaitwa Askofu Barasa, kanisa langu liko hapa kwa uwanja. Mimi ndiyo jirani yenu. Mnapopigwa hapa vita, hata mimi napokea mawe pale chini. Yaani mimi ndiyo kama ninazuia mapepo yanayokuja kupiga Jacaranda. Nimesimama pale, ninaomba na kusimamisha kila anga yote ya mapepo. Nataka mnisaidie tuweze kufanya declaration kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mahali yuko mbingu ifunguke. Yaani kilio ambacho amelia akakosa kupata katika udongo wake, Mungu amuinue katika mataifa sasa. Yaani tuone wale ambao hawakuona ameshinda hapa, lakini waone ya kwamba sasa si Kenya, lakini ni rais wa Afrika nzima. Haleluya.
Amen.
Maana itakuwa ni sherehe kubwa. Tusikie vile Biblia inavyosema.
Amen. Galatians chapter number 6 verse 9. The Bible says,
Biblia inasema hivi, soma kwa Kiswahili, sema kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili inasema, tena tusichoke katika kutenda mema.
Sikizeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na tena tusifanye nini?
Tusichoke kwa katika kutenda mema.
Kufanya nini? Kuna mtu ambaye hajatoka kutenda mema kama Raila? Tuseme amen. Raila amepigana vita na hajawahi toka. Wamemuita majina na hajawahi toka. Amepigwa tear gas na hajawahi toka. Amefungwa jela na hajawahi toka. Amefukuzwa na hajawahi toka. Bado anasema niko katika njia. Bado analia machozi na anasema sitoki. Biblia inasema tusichoke kufanya nini? Kutenda mema. Raila hajachoka, hakukuwa anapigania Ida Odinga, lakini alikuwa anapigania wewe na mimi. Anafukuzwa na bado anarudi. Anaitwa majina na bado anarudi. Anaambiwa ni mchawi na bado anarudi. Anaambiwa hawezi na bado anarudi. Sasa hivi amesema sitoki, hata kama Kenya sijapata, sijatoka kwa ajili ya Afrika. Lazima nitapeperusha bendera ya Kenya Afrika nzima. Wapendwa, tusichoke kutenda mema. Sikia vile Biblia inasema.
Amen. Inasema maana tutavuna kwa wakati wake.
Maana tutavuna kwa wakati Mtu aseme wakati huu ni wa Raila sasa.
wake.
Haleluya. Hajapata siku zote, na kwa sababu hajatoka.
Biblia inasema maana kwa wakati wake atafanya nini?
Kwa wakati wake, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kwa nini Raila asipate? Haleluya. Bwana asifiwe. Maana kwa wakati wake atafanya nini? Tutapata. Wakati umewadia. Raila amepigana vita. Raila hajachoka. Raila hajachoka. Raila hajachoka. Wakati umefika sasa apate zawadi yake, apate ushindi wake. Maana kwa wakati wake Biblia imesema tutapata. Tunaomba kwa wakati huu katika kiti cha AU Raila anaenda kupata. Mungekuwa mmepiga makofi jamani, kwa sababu hajachoka. Wakati wa Raila kupeperusha, na hatapeperusha bendera moja. Haleluya! Anaenda kupeperusha bendera ya Kenya, bendera ya Afrika nzima, bendera ya uongozi, maana hajatoka. Wakati umefika, tunaambia Mungu kwa sababu ametenda mema, kwa sababu ameteseka, kwa sababu amelia, kwa sababu ya walio wanyonge, kwa sababu wasiokuwa na haki. Wakati umefika, Raila pokee haki yake. Mungu amtendee mema, Mungu amlinde na muongoze katika jina la Yesu. Sikiza, mtu aseme ushindi. Mungu akamwambia Musa, haleluya, mimi ndiye Bwana nitakayeenda pamoja nawe, na si kwenda tu, lakini nitakupea nini? Ushindi. Tunajua tayari Mungu ametangulia kule Ethiopia. Haleluya. Tayari ushindi tuko. Haleluya. Nataka kushukuru wanabunge Omoshi kwa sababu ya kumheshimu Mungu na kusema tutawacha yote. Spika, mkasema ya kwamba na president kila kitu Jacaranda kisimame, twende mbele za Mungu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Biblia imetuambia hata tunapokuwa hapa tayari Mungu ako na Raila Amolo Odinga kule Ethiopia. Haleluya! Tayari anachokora kila nchi, tayari anachokora kila nchi. Haleluya! Anachokora Uganda, anachokora Nigeria, anachokora hata hiyo Djibouti ya mpinzani wake. Watachanganyikiwa, mutasikia wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga, maana Mungu ametuahidi victory. Haleluya! Maana Mungu amesema nitaenda pamoja nawe, na si kwenda tu, lakini nitakupea nini? Ushindi. Haleluya! Nataka Bwana Spika, Mheshimiwa Magoba, President wa Bunge, mniite hapa tena tukisherehekea victory ya Raila Amolo Odinga. Haleluya! Bwana asifiwe. Ninataka kusema wakati wa Raila kusherehekea umefika. Amelia muda mrefu, ameteseka muda mrefu, amenyanyaswa muda mrefu, lakini amesimamia haki ya Kenya na ameendelea mpaka ameenda kusimamia haki ya Afrika. Ninaomba ya kwamba apate ushindi, arudi hapa na ushindi. Tusherehekee tukimwambia Mungu asante Baba. Tuseme amina. Haleluya. Heri mwanadamu akunyime ushindi, lakini Mungu anapokupa ushindi hakuna mwanadamu atakayepinga. Kama Mungu ameamua ni ushindi wako, hata kama milima itasimama, hata kama wenye lugha tofauti watasimama, hata kama wenye mamlaka watasimama, kama Mungu amekupea ushindi hakuna kitakachozuia. Na tayari tunaona anga, mawingu imetanda. Haleluya! Mawingu ya ushindi imetanda. Sauti zenu ndiyo sauti za Mungu. Mungu hatashuka, lakini sauti yako wewe mwanaloa Savana, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Vile mnavyopiga magoti na kusema Baba Raila tunakuombea ushindi, hiyo ndiyo sauti ya Mungu.
Tuseme amina. Mtu asema amina. Tuseme Baba ushindi. Tuseme Baba ushindi. Tuseme Baba ushindi. Tuseme Baba ushindi. Tayari ameipokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tuombe. Na nataka kuomba wanabunge. Unajua Mungu husikiza maombi ya mnyonge, maana ni maombi ya kweli. Sisi hatuishi omoshi. Maombi ambayo tunaomba hapa ni maombi ya kweli inayotoka katika moyo. Haleluya. Hatuombi tukiwa tumekanyaga kwa tairi, tunaomba tukiwa kwa mchanga, tukiwa Soweto, mahali ambapo hapaheshimiki, hapa ndiyo Mungu yupo. Maombi yetu ndio inaenda kusikika. Hii Soweto na Jacaranda inaenda kuleta ushindi wa Raila. Na ninaomba katika jina la Yesu, vile nimeonekana katika hizi media leo, iwe chanzo cha bunge. Nami tena wakati Raila anapata victory, munibebe tafadhali, mseme huyu ndiye mchungaji aliyeomba Jacaranda. Raila Amolo Odinga, tunataka huyu pia nene jambo mbele za Mungu la shukrani katika jina la Yesu. Inueni mikono zenu juu kama ishara ya kujiachilia mbele za Mungu. As we surrender before God, we are letting God to take over. Mali Honorable Raila Odinga yuko, wote ambao wamemuunga mkono na wametoka hapa, kila mtu najua moyo wake unamtakia mema. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu unayesema, bisheni nami nitawafungulia, ulizeni nami nitawajibu. Baba, tunabisha mlango wa ushindi kwa sababu ya Honorable Raila Amolo Odinga anayewania kiti cha AU kule Ethiopia. Tunaomba katika jina la Yesu na Baba wetu uliye juu mbinguni, ambaye aliahidi Musa ushindi dhidi ya Wamisri, tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba Raila Amolo Odinga, vile jina lake lilivyo, tunaliwasilisha kwako ya kwamba Bwana ufungue maktaba, ufungue vitabu, ufungue faili yake, uweke signature ya kwamba huyu ndiye nimemchagua katikati ya wengi, katikati ya wapinzani, katikati ya maadui, katikati ya marafiki, huyu ndiye ambaye nimemchagua. Baba, tunabisha mlango wa ushindi, tunabisha mlango wa ushindi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Tumesimama katika uwanja huu, watu ambao wamekuaminia Bwana, wamama kwa vijana, wazee na wamama. Baba, tunakuja mbele zako katika imani moja, tunatangaza ushindi tayari, maana tumeamini, na katika imani zetu tunaona ushindi, tunaona baraka, tunaona neema, tunaona kibali juu ya mtoto wako Raila Amolo Odinga. Tunakubaliana kwa imani ya kwamba hatutashindwa. Maombi haya hataenda kwa dustbin, lakini yanarudi Baba na kushangilia, yanarudi Baba na kusherekea, yanarudi Baba na kuinuliwa, yanarudi Baba na kumisema tofauti katika jina la Yesu. Tunakuomba Baba, wakati wa kura utakapofika, tunaomba Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wanaenda kupiga hizo kura, peana jina la Raila Amolo Odinga katika kumbukumbu ya mawazo yao. Baba, waende wakiimba jina hilo, waende wakiimba jina hilo, waende wakiimba jina hilo, wapatie kumbukumbu ya jina hili. Baba, mfanye kiongozi. Na Baba, sifa na shukrani nitakurudia. Ninataka kushukuru kwa wanabunge, ninataka kushukuru kwa wananchi wa Lower Savannah, ninataka kushukuru kwa Soweto, ninataka kushukuru kwa uwanja huu ambaye Baba tumekusanyika, kila mmoja aliyewacha kazi yake, kila mmoja aliyewacha nafasi yake, kila mmoja aliyewacha jamii yake. Baba, tukaunganika hapa tukiwemo na Mheshimiwa Magoba ambaye ndiye MCA wa sehemu hii na viongozi wote ambao wamekuja. Tunaomba ya kwamba kwa imani moja, Mungu kasikie maombi yetu, ukasikie dua letu na ukajibu Bwana, maana umesema kwa wakati utatenda na kutupa ushindi. Tunaamini wakati wa ushindi umefika kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaombea Raila Amolo Odinga ushindi. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Barikiweni jamani, barikiweni.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.